Tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi, nikitumai ni asubuhi iliyo njema na umeamka na energy ile ya kuanza wiki kwa spidi ya hapa kazi tu. Mimi ni Faraja Sendegea kualika kuendelea kubaki nami katika Morning Trumpet, na hususa sasa tunakwenda katika ile mada ambayo tumekudokeza mapema kwamba nchini Uganda kuna mvutano kidogo wa masuala ya kisiasa ambapo wabunge wa chama tawala wakitaka mabadiliko au kuondoa ukomo wa umri wa rais ili kumruhusu Rais Yoweri Kaguta Museveni kuwania nafasi ya urais katika msimu mwingine, kwa sababu wasipofanya hivyo ni tafsiri ya kusema kwamba Yoweri Kaguta Museveni ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 73 sasa hatakuwa na sifa za kuwania nafasi ya urais kwa mara nyingine, na hali hii imeleta sintofahamu. Tutakuonyesha picha ya kumbukumbu ya mambo yalivyokuwa katika wiki iliyokwisha, na Kasim Kaira, mambo yakiwa vizuri, tutaungana naye kutupa picha halisi ya sasa. Najua kuanzia ni kesho bunge litakapokaa mpaka siku ya Alhamisi, kukiwa na mapendekezo au mswada binafsi private bill utakaowasilishwa bungeni, mambo yatakuwaje ikiwa mwanzoni tu hali imekuwa tete kiasi kile. Na katika ukurasa wetu wa Facebook tumekupa nafasi pia ya kutoa maoni kwamba hali hii unaionaje, nini tafsiri yake, nini mtazamo wako. Hapa studio ninaye Abdulkarim Atiki, huyu mchambuzi wa masuala ya kisiasa anga za kimataifa. Karibu sana.
Asante Faraja.
Habari ya asubuhi.
Salama Sendegea.
Weekend imekwenda sawa sawa?
Hatujambo, tunamshukuru Mungu kama ulivyosema, hapa kazi tu.
Haya.
Kwa hiyo tunafanya kazi.
Said Msonga kutoka Chuo cha Diplomasia Kurasini, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, tutapenda kufahamu mengi na bahati nzuri hapa Abdulkarim Atiki, umri wako si haba, si tu kwamba ni umri, lakini pia unayajua haya mambo. Tunataka kuifahamu Uganda. Tunaizungumza leo Uganda katika sura hii ya kilichotokea wiki iliyopita ambapo kumetokea figisu figisu hizo. Lakini hii itatupa nafasi ya kukumbuka kidogo. Tunaposema Uganda tunamaanisha nini? Moja kati ya nchi katika Afrika Mashariki yenye historia kubwa kidogo, nchi ambayo imekuwa na marais wengi katika kipindi kifupi, nchi ya Uganda. Lakini kabla hatujaenda huko kwenye historia na mtazamo wa hiki kinachotokea sasa, Said Msonga, hebu tupe tathmini kwa ufupi, tukipeleka jicho ya kilichotokea sasa hivi. Wabunge wa chama tawala wanataka ule ukomo wa umri wa rais uondolewe katika katiba. Manake katiba ya sasa ya Uganda inakataza mtu aliyevuka miaka 75, sio kuwania nafasi ya urais.
Ni kweli.
Museveni aliye madarakani tangu mwaka 1986 akiwa amefikisha miaka 73 atakosa sifa za kuwania ikiwa katiba itabaki katika sura hii. Nipe tathmini yako kwa ujumla kabla hatujaiangalia kwa kina Uganda yenyewe na Museveni mwenyewe ni mtu wa namna gani?
Kimsingi kilichoibua mjadala ni ibara ya 102 ibara ndogo sehemu ya B ya katiba ya nchi ya Uganda ambayo imeweka sifa za mtu ambaye anaweza kawania nafasi kubwa ya urais wa nchi ya Uganda. Na katika ibara hiyo imetajwa kwamba moja ya sifa ya msingi ni kuwa na umri baina ya miaka 35 na miaka 75. Kwa hiyo ibara hii safari hii ndiyo ambayo imeibua mjadala kwa sababu rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni akiwa amehitimisha awamu yake ya tatu, akiwa anaendelea na awamu yake ya tatu na ya mwisho kikatiba pia kuweza kuwania nafasi hii, anapata changamoto kwa sababu ya swala la umri, na kubwa zaidi linalotizamwa ni kwamba kwa sasa hivi ana miaka 73 kama ambavyo inaelezwa.
Kuna wakati fulani ilileta maswali kwamba haijulikani umri wake.
Bila shaka uchaguzi mkuu wa mwaka jana, wakati wanakwenda katika uchaguzi, vyama vya upinzani viliibua hii hoja, vikasema kwamba alikuwa tayari ana umri wa zaidi ya miaka 75 wakati ule. Na baada ya hapo kukawa kumetolewa vielelezo na serikali kuonesha kwamba alizaliwa mwaka 1944 na kwamba alikuwa na umri ambao ungemruhusu kikatiba kuweza kuwania urais mwaka ule. Kwa hivyo ile hoja ni kama ilikwenda alafu ikafifia, ila safari hii imeibuka tena baada ya kuonekana kwamba sasa kuna baadhi ya wanasiasa wa Uganda na hususan chama tawala cha NRM wanajaribu kuanza kuangalia sasa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2021, na wakachagizwa zaidi na kauli yake binafsi Rais Museveni aliposema kwamba yeye wazazi wake hawakumbuki kwamba ni tarehe gani hasa alizaliwa, na kwamba yeye anajiona ni pamoja na umri wake, lakini ni mtu ambaye hajawahi kuwa na rekodi ya kuugua ama kupata maradhi yoyote katika miongo mitatu aliyokuwepo uongozini.
Ikafifia.
Kwa hiyo ana afya ya kutosha na anaweza kuhimili majukumu yake kama rais.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kujenga hoja kwa kigezo cha afya.
Cha afya badala ya umri. Sasa hilo ndo likarudisha ile hoja ambayo ilikuwa imeanza kuibuliwa na vyama vya upinzani katika uchaguzi uliopita kuhusiana na umri wa rais. Na ndio sasa tukaanza kuona serikali ikitoa matamko yake na watu wengine nao wakijaribu kueleza kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na swala hilo. Kwa hili ndo limezua mjadala na hali ya sintofahamu.
Abdulkarim Atiki, wabunge ambao ni wengi wa chama tawala karibu robo theluthi mbili zaidi ya one third
Zaidi one third, wamezidi, wako 82% hivi.
Wabunge 449 wote ni wa chama tawala kwa maelezo.
No, jumla wabunge nadhani ni 360.
381.
381.
381.
Kwa hiyo theluthi mbili yake wote ni wabunge wa chama tawala. Sasa wao wanakuja na hayo mapendekezo, wametumwa na Museveni au ni utashi wao wenyewe, wameridhika na utawala? Unadhani kwa nini sasa
Unajua, kwanza ikumbukwe katika hiyo mabadiliko ya katiba hayo, maana Museveni ameshafanya mabadiliko ya katiba zaidi ya mara moja.
ili alilisahau nini?
Alifanya mara ya kwanza na 1996 nadhani kwa ajili ya kuleta vyama vingine, kwa sababu alivyoingia madarakani 86 NRM ilikuwa ni movement, National Resistance Movement, harakati na za kijeshi zilizoitoa, manake nia yake zaidi ilikuwa kumng'oa Obote.
Wanaharakati hivi namna
Obote ilikuwa matatizo, awamu ya pili ya Obote ilikuwa matatizo. Kwa hiyo akaingia msituni, vita vya msituni hivyo, na wakati mgogoro unaendelea, vita inaendelea, Obote akapinduliwa na kina Okello hao, na akakaa kidogo tu Okello, na yeye akatoka msituni akaingia Kampala pale. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 10 alitawala kuanzia 86 mpaka 96, yani kuanzia 1986 alivyoingia mpaka 1996, takriban miaka 10 hakukuwa na uchaguzi. Alikuwa anatawala tu kama miaka 10.
miaka mingapi yote? Miaka 10 bila uchaguzi,
Miaka 10 alitawala, hiyo haikuwa kwenye katiba. Sasa kwa sababu ya pressure na nini na nini, ndio ikafanywa sasa kuruhusu vyama vya siasa. Kwa sababu ilikuwa chama ilikuwa hakuna vyama vya siasa. Chama ilikuwa movement ni hiyo hiyo tu, NRM ilikuwa bunge la NRM na shughuli za kiserikali za kiwakilishi zilikuwepo, lakini chini ya mfumo wa mwavuli huo tu wa nini kim. Kwa hiyo alifanya hivyo. Kwa hiyo akaruhusu 1996 kukawa na uchaguzi.
Bila shaka.
Kwa hiyo amendment nyingine alofanya ni hiyo ya kubadilisha, manake 96 hiyo ilikuwa anatakiwa awe na temu mbili tu. Ushaelewa eh?
Bila shaka.
Ilikuwa 1996 atawale mpaka 2001, akimaliza 2001 atawale tena mpaka 2007. 1 na 2 na 3 na 5 6 2007 iwe ndio mwisho wake. Kwa hiyo mwaka 2005 ikafanywa tena mabadiliko mengine ya katiba kuondosha limiti ya mtu kutawala. Mfano kama hapa kwetu tuna limiti hiyo ya miaka 10 tu.
kwamba baada ya miaka 10 hata kama tumekupenda muda wako umeisha.
Basi alikuwa Mkapa, alikuwa Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete na Magufuli naye itakuwa hivyo hivyo tunavyotarajia.
Tayari huku tayari kuna vitu vimeshaanza kusema.
Lakini tunavyotarajia si katiba ilivyo sasa hivi, tunavyotarajia chochote kinaweza kutokezea, kwa sababu si watu wenyewe Faraja, usinipeleke huko. Mimi nasema alifanikiwa tena, kwa sababu hilo sio jambo dogo.
Kwa hiyo kuweka
Kubadilisha tena 2005 kubadilisha katiba
katiba ili iseme kwamba hakuna ukomo
hakuna ukomo.
mpaka kufa.
Akafanikiwa. Mwaka 2005 hiyo wakati wanafanya mabadiliko hayo ya katiba, ndio mwaka huo ukawekwa hiyo ya kuendeleza hiyo, lakini wakaweka na age limit. Sasa wakati wanaweka age limit hiyo, Hii hawa nini Forum for Democratic Changes hawa kina Kizza Kizza wenyewe inatamkwa hivyo.
Kizza Besigye.
Huyo alipinga, lakini yeye alisema isiwekwe limit ya umri. Limit hii ya presidential term bwana, hii ya umri haina tatizo. Lakini watu majority ya NRM unajua wakishaamua jambo lao na wao ndio wako majority, wako wengi. Lakini alipinga hii nani? Alipinga hii Kizza Besigye. Kwa hiyo sasa unaona ameweza kufanikiwa jambo zito kama hilo. Museveni atashindwa kufanya amendment hii ya umri tu? Mimi sidhani, kwa sababu kwanza miaka 75 mimi namuona bado mtu kijana kabisa. Kama kuna rais ana miaka 90.
Msonga, ikiwa aliweza kufanya mabadiliko makubwa kabisa ya kuondosha ukomo wa kutawala na kuwa sasa ni maisha yake yote, si ndio? Unadhani sasa hili atafanikiwa, sio?
Pengine anaweza akafanikiwa kwa sababu kadhaa. Kwa sababu ukiangalia hoja hii imeletwa na wabunge wa chama chake cha NRM na ukiangalia katika bunge la Uganda katika viti 381 wabunge kutoka chama cha NRM ni 275. Kwa mantiki hiyo wana ushawishi mkubwa ndani ya bunge, na kwa kuwa ni hoja ambayo inaonekana pengine inaletwa na wabunge, kwa sababu ye mwenyewe Rais Museveni anajaribu kujitenga na ile hoja ambayo inataka kupelekwa bungeni, na hata mjadala wenyewe anajaribu kukwepa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mimi kwa tuseme kwa umri wangu, maana ni tofautiane kidogo na mzee wangu hapa, mzee Atiki, ambaye anamuona Museveni katika umri wa miaka 75 akiwa bado kijana. Kwa sisi ambao pengine tunasema ni umri wa ujana ambao tunao sasa hivi, tunajaribu kuangalia ile kasi ya dunia ya sasa na namna mambo ambavyo yanafanyika na vile ambavyo viongozi wanapaswa kutenda. Tunaona kwamba ipo haja ya kuwa na fikra mpya kila wakati, kwa sababu mambo yamekuwa yanabadilika kwa haraka sana katika ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa mantiki hiyo basi ni kweli kama ambavyo mzee Atiki alianza kufafanua awali, miaka 10 aliyokaa Museveni ile ya 1986 mpaka 96 bila uchaguzi, na baada ya pale kukaanza taratibu za kidemokrasia. Ni vema taratibu zile za kidemokrasia zikaheshimiwa, kwa maana ya kwamba tumeona na tumesikia hapa kwamba alifanya mabadiliko ya katiba, na hili linaloenda kutaka kufanyika sio mara ya kwanza. Kwa maana ya kwanza liliondolewa swala la ukomo, sasa hivi ukomo haupo, na sasa wanakwenda kwenye swala la umri, kwamba umri na wenyewe pia na kwenye swala la umri, baada ya kuwa mjadala umekuwa ni mkubwa na serikali imetoa vielelezo kwamba kuonesha kwamba alizaliwa mwaka 1944, kwa mantiki hiyo uchaguzi utakaofuata 2021 atakuwa na takriban miaka 76 na ataikosa sifa ya kuwania. Ndio sasa ikaja hoja ya kwenda kubadilisha kile kifungu cha umri. Sasa hapo
kwa hiyo maana hawakuisoma hiyo mapema.
Kwa watazamaji wa siasa, kwa sisi ambao tunasema ni vijana, tunaona kwamba pengine hakuna nia njema katika swala kama hili, kwa sababu kama itafanikiwa, ilifanikiwa swala la kuondoa ukomo, ikija ikifanikiwa, ambayo inaonekana kwamba kweli njia za kuzuia ni ngumu katika hili, pengine nalo litafanikiwa. Hatuwezi kujua huko mbele, labda pengine itakuja hoja ya kumfanya awe rais wa maisha. Sasa katika mazingira kama hayo, kiukweli na kwa siasa za dunia zilivyo, tunaona kwamba ni jambo ambalo pengine litaipa picha tofauti kidogo Uganda, vile ambavyo ilikuwa inatizamwa nyuma na huku ambako inapaswa kuelekea.
Si jambo jipya kwa Afrika mambo kama haya, Mzee Atiki. Kwa hivyo hatupaswi kushangaa hiki anachokifanya Museveni.
Sasa unajua Afrika kama unavyosema Faraja, imekuwa kama kumeingia ugonjwa fulani wa watu kupenda kuendelea kutawala, na ugonjwa huu unaambukiza. Umemwambukiza Kagame, umemwambukiza mpaka sasa hivi ndugu yangu mdogo wangu Joseph Kabila. Unaambukiza ugonjwa huu. Na asili yake mimi nadhani ulianzia kwa kina nani Angola huko, Pamoja Equatorial Guinea, Eduardo dos Santos ametawala tangu 79 na mpaka sasa hivi yupo, lakini wanasema hayupo, lakini yupo.
Eduardo dos Santos. Ameachia madaraka lakini akiwa bado anahodhi maeneo nyeti
tena makubwa. Actually he's not a president, si rais, lakini yeye ni leader. Unajua kuna ile
Kwa cheo kimetengenezwa upya.
Yeye ni kwa sababu ataendelea kuwa mwenyekiti wa chama milele.
Milele.
Maisha yake MPLA, chama kinachotawala. Kwa hiyo mimi nadhani labda tuseme Faraja, kama unavyosema, kwa nini inaonekana hivi Afrika inakuwa hivi? Yaani kwa kusema kweli ni jambo la kuhuzunisha kidogo, kwa sababu halipendezi. Na vijana wenyewe, pamoja na ndugu yangu hapa Saidi anasema vijana mimi naona nao sijui vijana wanataka nini. Sijui kama vijana wanataka wawepo katika hatamu za uongozi, kwa sababu hata Museveni alivyoingia alikuwa kijana.
Sawa.
Na alisema atatawala miaka 4 tu. Museveni aliahidi wakati anaapishwa, nitatawala miaka 4 tu. Nataka weke democracy sijui nini nini nini, lakini ikabadilika. Wala vijana nao ndio wao wanabadilika, wana baadaye wanakuja kuwa wazee. Lakini vijana mimi nadhani pia wakipata kiongozi hata ni mtu mzima, kwa mfano kama Marekani, Trump ana miaka 70 na atatawala mpaka tafika 74 sijui karibu hiyo na 5 inafikia Museveni, na atagombania term nyingine ya pili. Mimi nadhani umri si tatizo sana. Tatizo ni namna gani watu wanaweza kujenga taasisi za kidemokrasia kama alivyofanya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alitaka kuacha uongozi mwaka 75. Alisema election ya 75 ingekuwa ya mwisho kwake. Haiwezekani, anasema lazima tuweke utaratibu wa mtu kubadilishana. Sasa utakuwa unakaa mpaka inakuwa vipi? Baadaye ikaja vita vya kumtoa Nduli Idi Amin Uganda, ikawa hali ngumu, ikaonekana sasa mwalimu unatuachaje hivi? Unatuachaje hivi, huwezi kuondoka. Ikabidi 80 ila aendelee, lakini 80 alikuwa kata kata amekataa hatoendelea. Lakini alivyoingia mwaka 80 akasema kabisa vyovyote itakavyokuwa 85 sitogombea urais. Kwa hiyo tayari akawa ametengeneza, ndio kukawa tena na mabadiliko ya hiyo katiba na kuonyesha kwamba rais asitawale, na hasa alikitilia mkazo kifungu hiki cha ukomo wa uongozi. Kwa hiyo Mwalimu alijenga taasisi. Museveni ameshindwa Ameshindwa kujenga taasisi.
kujenga taasisi.
Kwa sababu unajua movement ilikuwa tayari ishakaa vizuri. NRM tayari ilishajijenga, watu walishaiamini, Museveni alishapendwa, kwa sababu ukiangalia history ya Uganda, matatizo hata kipindi cha Idi Amin, watu karibu watu 300,000 walipoteza maisha na mateso yalikuwa mengi. Lakini hata kipindi cha Obote alipokuja mara ya pili, baada ya kina kuingia kina Yusuf Lule, kina Binaisa, Godfrey Binaisa, baadaye akaja Paulo Muwanga akaongoza ongoza mpaka mwaka 80 alipoingia Obote, mpaka anaondoka 85 Obote, na alifanya mauaji makubwa sana. Inasemekana aliua watu wengi kuliko Idi Amin. Imefikisha hata watu 500,000. Kwa hiyo Uganda imetoka katika bwawa la damu. Museveni amekuwa kama masia, kama mwokozi wa Uganda, kuitengeneza Uganda, kuifanya hivi ilivyo. Anahitaji, anastahili sifa kubwa sana Rais Museveni. Lakini sasa transition hii ya akiondoka yeye, Sasa wanasema mara Muhoozi mwanawe Brigadier General
nani atakuja? Msonga, unamuona Museveni katika hiyo sura anayoisema Atiki hapa?
Kiukweli ninaafikiana naye kwa kiasi kwamba Rais Museveni kwanza katika ule mtizamo kwanza namna alivyoingia madarakani alionekana kweli alikuja kama mkombozi. Na ukiangalia katika miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka ya 90 ni moja ya marais ambao walikuwa wanatajwa kwamba ni kizazi bora cha uongozi kwa bara la Afrika wakati huo. Na hiyo hasa pengine labda ilikuwa imechagizwa zaidi na namna ambavyo baada ya kuingia ni kutoka katika huko ambako mzee Atiki anakuelezea ilikuwa ni bwawa la damu, viongozi wa kijeshi ambao wanaongoza kama kwa mkono wa chuma kwa kiasi fulani. Yeye alianza sasa kuruhusu zile sera kwa mfano za Benki ya Dunia, IMF na nini, zikaanza kuwa na zile kanuni zao zikianza kufanya kazi nchini Uganda. Kwa hiyo hii ilipelekea kwamba dunia Ikamtizama kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaonekana na mtizamo chanya, mtizamo wa mabadiliko kuipeleka Uganda mbele zaidi. Lakini nilichokuwa nakizungumza binafsi tangu awali nikasema kwamba ninavyomuona kwa umri huu na kwa kipindi ambacho tayari ameshatawala, tunaona kwamba hakuna tena jipya ambalo litapatikana kwa Rais Museveni. Na ndio maana si swala la umri tu kwamba labda kwa sababu ana miaka 70 na ushee kwa sasa hivi kwamba, lakini tunachozungumzia ni kwamba ni ule uwezo wa kuweza kubadilisha hali ya mambo, kwa sababu nimezungumza mwanzo nikasema kwamba dunia sasa inakwenda kasi. Hata Donald Trump anayetajwa kwa miaka 70, unaweza ukaona kwamba changamoto ambazo anakabiliana nazo kuiongoza Marekani ya leo ni tofauti na zile ambazo alikutana nazo Barack Obama na wengine waliopita nyuma yake kwa kiasi fulani. Kwa sasa hivi unaweza ukaona kwamba
Kwa unadhani changamoto hizo zinaweza zikaathiriwa na umri?
Hapana, maana ya kusema changamoto hizi ni kwamba kuonesha kwamba hali halisi ya dunia ni kwamba inabadilika na kasi yake ni kubwa zaidi kulingana na huko tulikotoka na huko tunakoelekea. Kwa mantiki hiyo ndio maana tunajaribu kutizama kwamba kwa mustakabali mwema wa Uganda ya kesho, ni vema basi hata kama atakuja mtu mwingine, maana tunahitaji kuwa na fikra mpya. Maana fikra za Museveni kwa kule alikoitoa Uganda anastahili pongezi za kutosha mpaka hapa alipofika, lakini tunahitaji kuwa na sifa.
Wasiwasi wa Atiki ni kwamba tunazungumza kumuondoa, tunamshauri Museveni aondoke madarakani kwa kigezo cha umri, lakini tunataka kijana aingie kwa kigezo cha umri pia. Swala ni umri, swala ni
Swala langu, mtizamo wangu mimi umejikita katika fikra mpya na pengine si sana umri. Umri tunaijadili kwa sababu ya kile ambacho kinakwenda kufanyika Uganda.
fikra mpya kwamba ametawala muda mrefu, kwa hiyo hatuoni kama ana jipya.
Fikra mpya. Yeah. Kwamba kuna jipya. Na kama ambavyo mzee amesema hapa, ameshindwa kutengeneza taasisi za kidemokrasia, na hilo ndo jambo la msingi. Na kwa dunia ya leo usipokuwa na taasisi imara, ule uongozi wa kwamba mkuu wa nchi ndio alfa na omega katika dunia ya leo ni jambo ambalo linakabiliana na changamoto nyingi. Zitakuwa changamoto za ndani na hata za nje hapo baadaye. Kwa hivyo kuliko kusubiri mpaka Uganda iingie katika matatizo makubwa zaidi ya kiuongozi kiasi hicho, ni wakati sasa pengine labda hii ibara ya 102 sehemu B ambayo inaelezea kwamba umri iwe ni sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Museveni kwamba sasa ulihudumu na ukaitoa Uganda kusikojulikana na umeifikisha hapa panapofahamika. Tunashukuru mzee, endelea kupumzika na sisi tutakupa heshima yako kama Uganda na kama Afrika. Lakini pia fikra mpya itakuja bila kujali kwamba itakuwa ina umri kiasi gani, lakini ile fikra mpya maanake kwamba itaweza kusaidia sasa kuleta mtazamo mpya na pengine hilo swala ambalo limekosekana la ujenzi wa taasisi imara likaanza kufanyiwa kazi ndani ya Uganda.
Labda mimi ni kabla Faraja, kabla hujasema hujatuelekeza zaidi, labda mimi niseme swala la umri, kusema kweli labda nikubaliane na wewe umri bwana, kwa sababu hata hapa Tanzania ilikuwa umri katiba miaka 42, kuanzia 42 ndio unaweza kugombania urais. Tumeona huko wanasiasa vijana wakati ule kina Zitto kina nani wanalalamika sana.
Wakalalamika kidogo
Kwa nini? 36 Mwalimu alikuwa tayari alikuwa tena ameshakuwa wanasema ile kwenye transition government ile madaraka.
rais.
38 akawa rais kabisa, kaapishwa. Mbona alikuwa kijana kabisa na kulikuwa na watu vijana kina Mzee Kawawa kina nani walikuwa vijana. Kwa nini sasa inakuwa? Ndio maana hata Kizza Besigye huyo alisema kwamba tatizo jamani si umri. Huu umri imetafutwa kama excuse sasa ya kutaka kuhakikisha kwamba Museveni asiendelee. Lakini tatizo sio umri, tatizo ni taratibu za kidemokrasia za utawala bora zifuatwe. Mojawapo presidential term. Dunia nzima sasa hivi utamaduni umeshakuwa. Sasa kama wengine wamezidisha, Kagame alifanya miaka 7 akaipeleka 7 nayo ikaisha. Sasa anaongeza. Kwa hiyo unajua unabadilisha katiba ili uendelee kutawala. Muhimu katika masuala haya ya kidemokrasi ni kuweka uwanda mpana. Rais wa Tunisia ni mzee zaidi wa sasa hivi ambao wamemtoa Ben Ali kijana.
Hebu tuweke kumbukumbu sawa. Wakati wanafanya mabadiliko ya katiba ili kuondoa ukomo wa rais Uganda, si ndio? Ukomo maana yake sina umri, ukiwa ndani hakuna mwisho, si ndio maana yake? Ilikuwaje hoja ya umri ikaibuka?
Na ndio maana Besigye alisema hili swala la umri, hili swala la umri, lakini sasa utaona swala la umri watu walilikubali pia, wakaona sasa kwa sababu tunamwekea huyu atawale. Unajua wapinzani wa Museveni walisema sasa huu ni mtego pia kwake, kwa sababu huyu Hakuna term, lakini miaka 75 na ile aliweka makusudi kusudi watu wasipinge sana, wataona eventually atafika 75.
Maana yake si hakuna ukomo.
Sasa unajua ndio ilikuwa kama ni mtego. Sasa na huo mtego huo tena anautegua.
Anautegua.
Si ushaona? Kwa hiyo huyu
Nilikuwa najaribu kujiuliza Msonga kwamba kama waliweka hakuna ukomo, hili la umri limekujaje tena kama kikwazo? Si hakuna ukomo?
Na ndio maana nikasema mwanzo pengine hakuna nia njema katika hili linalofanyika, kwa maana ya kwamba kama ambavyo mzee amefafanua vizuri kwamba waliondoa kwanza swala la ukomo na watu wakakuwa, lakini katika kuondoa ukomo kikawekwa kitu ambacho kikawafanya watu walainike katika misimamo kwa wakati ule, lakini nia iliyokuwepo nyuma ya pazia pengine ilikuwa ni ya kuzidisha kurefusha zaidi ule muda wa
Asante Msonga.
Kwamba hakuna ukomo, lakini ukomo si atafika 75
uongozi.
Asante.
tu.
Morning Trumpet inaendelea na Said Msonga hapa kutoka chuo cha diplomasia pale Kurasini, Dar es Salaam, lakini pia na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, siasa za kimataifa Abdulkarim Atiki. Naam, tumerejea tena. Hii ni Morning Trumpet hapa Azam TV. Hapa studio ninaye Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, siasa za kimataifa, lakini pia ninaye mwanadiplomasia huyu Said Msonga kutoka chuo cha diplomasia pale Kurasini, Dar es Salaam. Hoja inayotuleta pamoja nao ni kupata mtizamo yao ya kiuchambuzi kuhusiana na kile kinachoendelea nchini Uganda baada ya chama tawala kutaka kuleta mapendekezo mapya ya kuondoa ukomo wa umri wa urais kuwania nafasi ya urais ili kumpa fursa Rais Yoweri Museveni kuwania nafasi nyingine ya urais. Bila kufanya hivyo, maana yake atapoteza sifa, sababu uchaguzi ujao atakuwa na umri wa miaka 76, maana yake atazidi mwaka mmoja umri wa miaka 70 unaotajwa na katiba ya Uganda. Hebu tujikumbushe baadhi ya matukio katika wiki iliyopita. Bunge liliahirishwa wiki iliyopita baada ya spika kushindwa kumudu mkutano ule ambao ulionekana kuwa na rabsha za hapa na pale. Mambo madogo madogo yaliyokuwa yakiibuka yalizua ghasia na kelele nyingi sana, kwa sababu upande wa upinzani haukukubaliana kabisa na hiki ambacho kinapendekezwa. Kasim Kaira atukumbushe kidogo kile kilichojiri.
Matunda ya maandamano chuoni Makerere. Polisi yatumia nguvu kuwatuliza wanachuoni ikiwemo viboko, risasi za mpira na gesi ya machozi. Maelfu ya wanafunzi leo wamepinga kuenda darasani wakiwa na nia ya kuandama hadi bungeni kuwashinikiza wabunge kutokubali kufuta ibara ya 102 ba. Hali ya wasiwasi mjini, maeneo mengi yakiwa na uchache wa watu wa kuogopa wingi wa jeshi na polisi. Bungeni kwenyewe usalama wa hali ya juu. Wabunge wote walikatazwa kuingiza gari, hata naibu spika mwenyewe alitembea kwa mguu kutoka gari lilipochukuliwa na polisi kuliweka eneo walilopanga. Mkuu wa polisi mjini Kampala aliniambia hatua hizi zisizo za kawaida zilifuatia tetesi walizokuwa nazo za njama ya kuchoma bunge, hivyo kuchukua tahadhari. Ndani ya bunge na idadi ya wabunge waliohudhuria kikao hiki haikuwa ya kawaida. Kwenye ajenda masuala mawili tu na lile lililotegemewa halikuwepo. Bila shaka waandalizi walisoma kiwango cha hisia zilizokuwepo na kughairi. Ugomvi mkubwa na presha ilikuwa kiasi kwamba hata kitu kidogo kilikuwa na uwezekano wa kuzusha vita. Kiongozi wa upinzani bungeni alizungumzia mazingira ya leo na kusema bunge lilikuwa haliwezi kukaa huku likijisikia kuzingirwa. Mbunge Odonga Otto aliamsha mjadala alipoomba waziri mdogo wa uwekezaji Anite kuchukuliwa hatua stahiki baada ya kumulika orodha ya wabunge wanaounga mkono mswada wa kuondoa umri. Vurugu bungeni na katikati ya hofu ya kuiba ngao ya bunge, naibu spika ahirisha kikao hadi wiki ijayo na wakati mwafaka. Furaha kwa wabunge wa upinzani walioapa kuzuia mswada huu kwa njia zozote, na kumekuwa hisia tofauti bungeni.
Muda mfupi uliopita, dakika chache, bunge limelazimika kuahirishwa kutokana na uchache wa wabunge ambao walishindisha hata waziri mkuu kuweza kufanya hotuba yake ndani ya bunge. Kitu ambacho kimefanyika kwa kweli sio cha kawaida na kimekasirisha baadhi ya wabunge, lakini unasema hii ndiyo demokrasia. Utaona wabunge wachache ambao ndio wamepiga kelele zaidi, wana vitambaa vyekundu kichwani, ukiwaangalia hapa ni wachache, lakini wameweza kusimamisha kazi za bunge kwa leo.
Baya kabisa.
Naam.
Limeniudhi.
Kwa nini? Nini hasa?
Hii ni tabia ya kishamba, sio tabia wa bunge.
Shukuru Mungu zaidi, sababu hii tension ingeleta vita hapa, lakini tumemaliza vizuri. Ingekuwa mpira tumescore first round sisi wenye tulikuwa wachache.
Kazi ya parliament imesimama. Kwa nini? Au wajeshi walikuwa wameingia hapo kwa fasi ya parliament, hiyo si nzuri.
Unaona waumbwa anti-terrorism unit anatembea hapo, hiyo sio mzuri kwa atmosphere ya kufanya kazi kama wabunge.
Wengi labda wataingia vitandani usiku wa leo kwa kutojua nini kitakachofuata. Je, mswada utapitishwa au kelele zimezidi na hivyo labda kuahirishwa? Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Haya ndio mambo yalivyokuwa wiki iliyopita baada ya bunge kuahirishwa. Kundi dogo, tunasema kwamba wabunge wa chama cha kinachotawala cha movement cha National Resistance Movement kina watu wengi zaidi, kina wawakilishi wengi, lakini nguvu ya wachache imeonekana kuwa kubwa.
Resistance Movement.
Msonga, nipe tathmini yako ya kile ulichokiona katika habari hiyo.
Kiufupi tunaweza kusema ni hali ya sintofahamu, na hii sana sana labda imetokana tu na hoja yenyewe ambayo inakusudiwa kuwekwa mezani, kwa sababu imekuwa imepandisha joto nchini Uganda kwa watu wa kawaida na hata wanasiasa nao ambao wanajaribu kusoma kile ambacho kinaendelea mitaani. Kwa hiyo ndio maana unaona kundi hilo dogo limejitahidi kwa kadri na mpaka wamefanikiwa kuweza kuleta rabsha, lakini pengine labda rabsha hizi zilifuatia kwa sababu kabla ya matukio hayo kutokea kulikuwa kuna ukamataji ambao ulikuwa umefanyika. Kama ambavyo picha zilizotangulia zilikuwa zinaonyesha jeshi la polisi lilikuwa linakamata watu mbalimbali na viongozi wengine wa kisiasa akiwemo hata meya wa jiji la Kampala bwana Erias Lukwago naye alikamatwa. Alafu pia chama cha upinzani cha FDC kile cha Dr. Kizza Besigye makao yake makuu yalizingirwa na polisi. Bunge lenyewe kabla halijaanza vikao vyake lilizingirwa na polisi kama tulivyoona. Sasa hivi hayo mambo ndio ambayo pengine yaliwafanya hao wanaoonekana kwamba ni wachache kupata ari na nguvu zaidi ya kuweza kupaza sauti zao kwamba kinachoenda kufanyika, kwa sababu wao walikuwa wanasema kwamba ni kama bunge limepinduliwa, kwa maana ule ulinzi mkali uliokuwa umefanyika pale katika bunge siku ile ilionyesha wazi kwamba hata kitakachokwenda kuanza kujadiliwa pengine kitakuwa tayari kina utaratibu maalum ambao umewekwa. Sasa kupinga hilo ndio maana wakaamua kupaza sauti.
Asante. Asante Msonga. Abdulkarim Atiki, ikiwa katika hatua hizi za awali hawa watu wachache wameonekana kuwa na nguvu kiasi hiki, bunge linakwenda kuanza kukaa kesho mpaka Alhamisi kama sikosei ratiba ile, unadhani kutakuwa na usalama?
Mimi hofu yangu kubwa sio wabunge, kwa sababu wabunge ni wachache sana. Wala mimi mjadala kule sina, wanaweza kutolewa wote wakadhibitiwa na kikao kikaenda. Hoja yangu kubwa, Uganda pamoja na kwamba NRM ina wabunge wengi, lakini bado kulikuwa na malalamiko kwamba hata uchaguzi uliomuingiza Rais Yoweri Museveni madarakani ulikuwa na figisu figisu kwa Kiswahili cha kileo nyingi, na kuna watu wamekosoa sana. Kwa hiyo na ukiangalia kwa mfano kama lile jiji lenyewe la Kampala pale lote, yani mimi naweza nikasema ni kambi ya upinzani. Jiji lote la Kampala ni kambi ya upinzani. Yani wachache sana ambao wako chini ya labda hayo majeshi na nini na nini. Kwa hiyo hizo cheche hizo zinaweza zikabadilisha hali ya siasa, ya hali ya watu. Pamoja na kwamba watu wamefurahishwa na utawala wa Museveni kwa kipindi hiki cha mpito, lakini bado Uganda haijabadilika. Uganda ni ile ile ya kikabila hadi leo. Hapo kuna Buganda, kuna Bunyoro, kuna Ankole. Hizo ni chiefdom na ni watu ambao bado wana Wanawasikiliza watu wao. Kulikuwa na chama cha Kabaka kinaitwa Kabaka Yeka, chama cha mfalme. Ndicho ndio japo kile chama hakipo leo kwa maana ya nini, lakini ukiangalia Forum for Democratic Changes cha kina Kizza Besigye ni hawa ni Baganda na they are very powerful. Namuona pale nani Frederick Mutesa ndio alikuwa ndio chama chake hicho cha Kabaka Yeka.
Hiyo picha tumeiona black and white.
Huyu ndio alikuwa rais wa kwanza wa Uganda. Wakati Uganda imepata uhuru mwaka 62 ilikuwa ni Prime Minister Obote, lakini bunge likakutana likamchagua rais, rais akawa Kabaka huyu Edward Frederick Mutesa wa pili, na huyu alipinduliwa mwaka 60
Katika umri mdogo hivi hivi.
Katika umri huo walianza kidogo alikuwa umri mkubwa, sio mkubwa sana, lakini kijana alikuwa hivyo hivyo. Wote walikuwa na Obote vijana na walikuwa marafiki na Obote. Lakini katiba ya Uganda wakati ule ya uhuru, ambayo ndio ilikuwa katiba ambayo Waingereza waliwapa uhuru Uganda, ilikuwa imeifanya ile nini ya Uganda ya Buganda kuwa ni federal. Pamoja na kwamba Uganda iko nchi huru, lakini ile serikali ya Baganda ya Buganda ile ilikuwa ni serikali inayojitegemea ikiwa na mamlaka, na ilikuwa na bunge linaitwa Lukiko tangu wakati wa ukoloni. Walikuwa well organized hawa, well advanced, wamesoma, wajanja, wako advanced sana. Huyo ndio akawa rais. Wakaanza kuvutana katika mamlaka mpaka chief nyingine, chiefdom nyingine kama Ankole, Bunyoro, Busoga wakawa wanataka wao nao wapate privilege kama inavyopata utawala wa Baganda. Ikatokezea fujo. Idi Amini wakati huo ndio alikuwa kanali katika jeshi, akashirikiana na Obote mwaka 1966 wakampindua, wakavamia Mengo pale makazi ya rais ya huyo chifu ambaye ndio alikuwa rais, wakavamia, lakini akaruka ukuta akatoroka akaenda zake Uingereza. Mwaka 67 akabadilisha katiba, na hata wakati huo, tangu wakati huo hiyo bunge lilikuwa limezungukwa na Obote.
Nani alibadili katiba? Obote mwenyewe.
Akabadilisha katiba ya Idi Amin, ndio alikuwa sasa ndio rafiki yake, akawa waziri mkuu, akawa rais, president mwenye nguvu mwaka 67.
Wakati akiwa na support ya Idi Amin.
Akatumia nguvu sasa kuwakamata wafuasi wa Edward Mutesa, kuweka watu ndani, ni vurugu kweli kweli ilikuwa, hakukuwa na usalama mpaka mwaka 71 rafiki yake naye Idi Amin akamgeuka akampindua, na Idi Amin alivyoingia akawatoa watu wote wa Baganda walokuwa wamewekwa ndani, lakini naye akaanza kuwatafuta wapinzani wake. Kwa hiyo ikawa ndio utawala huo tangu 71 Idi Amini mpaka mwaka 79, baada ya kuvamia Tanzania na baada ya kupigana vita akafurushwa,
79.
Ndio akarudi
ndio wakakutana pale Moshi. Waganda wakaanzisha chama chao United National for Liberation Front of Uganda nadhani, UNLHF. Wakakutana pale ndio akachaguliwa profesa wa chuo kikuu alikuwa mkuu wa Makerere, Kironde, Joseph Kironde Lule ndio akaongoza, lakini akaongoza muda mrefu, labda hata miezi mitano haikufika. Akatolewa akaingia Binaisa. Binaisa naye hakuongoza muda mrefu, akatolewa akaingia Paul Muwanga. Muwanga akafanya transitional pale kidogo, akakaimu. Mwaka 80 uchaguzi ukafanyika, akaingia Obote na chama chake cha Uganda People's Congress. Obote hapo ndio akaanza sasa kutafuta wachawi walomuondosha yeye kwenye madaraka. Wakati wa Idi Amin inasemekana walikufa watu 300,000, lakini wakati wa Obote aliua takriban watu 500,000.
Wakati Obote akiwa madarakani, wakati wa Museveni alikuwa wapi?
Museveni wakati huo alikuwa kwenye serikali lakini ya kina Lule, manake alisaidia. Museveni yeye alikuwa mpigania uhuru
Lakini ilifika kipindi ambacho alikuwa katika nafasi ya uwaziri wakati ya Obote.
alikuwa nafasi ya waziri katika serikali ya Obote. Sasa alivyoingia yeye hakuelewana na Obote kwa sababu zile yale matendo alikuwa anafanya Obote hayakumfurahisha, ndio akatoka akaenda zake porini. Na hata alipopinduliwa Obote na kina Tito Okello, tayari Museveni alishakuwa na power kweli.
Ndio akaja na nguvu.
Wakafanya mazungumzo pale 85 Nairobi ya kusimamisha mapigano, lakini alikuwa na buy time tu. 86 akaingia Kampala. Tangu ameingia 86 mpaka sasa, we fikiri hiyo Uganda tangu uhuru mpaka leo hii Aliyenusuru angalau kupata hali ya utulivu na amani ni Museveni.
Lakini naye aliingia kwa nguvu vile vile.
Aliingia kwa nguvu, lakini angalau kujenga, angalau kuweka, maanake sasa wewe fikiri Uganda imepata uhuru ilikuwa mwaka 62, 63, 64, 65, 66, 67 alikuwa wafanya uchaguzi.
Mambele.
66 kapinduliwa rais. Ikawa tena wafanya tena uchaguzi mwaka 72, 71 kapinduliwa tena Obote. Kwa hiyo hakuwahi kukufanyika uchaguzi na hakuwahi kufanyika general election, kwa maana uchaguzi mkubwa wa Uganda haujawahi kufanyika.
Hapakuwahi kuwa na utulivu. Msonga.
Kwa maana uchaguzi alioleta taratibu za uchaguzi ni Museveni.
Museveni mwenyewe. Msonga, unaiona Uganda ambaye haikuwahi kuwa na utulivu na Museveni tangu ameingia 86 mpaka leo yupo.
Yeah.
Ni tafsiri kwamba watu waliridhika, sasa tumempata rais, ndio?
Tunakubaliana vizuri kabisa kwamba wakati Museveni anaingia pengine kulikuwa kuna umuhimu, na ni yarejee maneno ya Mzee Atik kwamba alikuwa ni kama masia kwa wakati ule. Alikuwa ni kama mkombozi ambaye anakuja kuwakomboa watu wa Uganda kutoka kwenye, na kiukweli hiyo kazi aliifanya vizuri sana, ambayo sote tunakubaliana kwamba anastahili pongezi za dhati.
Anakuja kuwakomboa watu kutoka kwenye dimbwi la damu.
Kwa kuwa muda nao ndio hivyo na mabadiliko kiukweli, maana tunasema kwamba mabadiliko haya ya dunia hayaepukiki, na kwa nchi zetu hizi za Afrika kwa ujumla wake na Uganda ikiwa ni sehemu mojawapo, hakuna namna ambavyo tunaweza tukakwepa na yale ambayo yanatokea katika ulimwengu kwa ujumla wake, kwa sababu tunayashuhudia kila siku. Na kwa mantiki hiyo ndio maana bado naendelea kuweka msisitizo, pamoja na mambo mazuri ambayo Rais Yoweri Kaguta Museveni aliyafanya, kuitoa Uganda alikoitoa, kuipa utulivu, na akaanza vizuri kwa kuanza sasa kujenga taasisi zikiwemo za kidemokrasia baada ya miaka 10 ya uongozi wake. Tunaamini kwamba alikuwa ameingia katika mkondo mzuri sana ambao sasa kwa kuwa ni jambo ambalo linafahamika katika dunia na taratibu zake zinajulikana, watu wanakuwa na mamlaka ya kujiamulia mambo yao, wanajiwekea taratibu zao na wanazifuata, ndio tunasema ni demokrasia. Sasa kama hivyo ndivyo tulikuwa tunashauri kwamba pengine angebaki katika mwelekeo huo, kwa maana ya kwamba kuwaacha watu wajitengenezee taratibu na wazifuate, lakini kusiwe kuna namna fulani, mbinu, mikakati, hila za kuweza kuingiza ama kubadilisha, kwa sababu hayo mapinduzi ambayo yalikuwa yanafanyika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi ndio kama ambayo tunaweza tukayasema ni mapinduzi ya kidemokrasia yanayoendelea kwa sasa hivi, kwa sababu mwaka 2005 wakati mabadiliko ya katiba ya Uganda yanafanywa kufuta ukomo wa uongozi, ilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, maanake uchaguzi ulikuwa 2006.
Na sita.
Na safari hii tunapokwenda kuangalia uchaguzi huo unaokuja mwaka 2021, linakuja hili lingine ambalo tena linaonekana kabisa kwamba linalenga zaidi katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo inawezekana demokrasia na yenyewe ikawa ina namna zake za kimapinduzi ambazo zinafanyika. Sasa haya ndio masuala ambayo tunajaribu kuyaona kwa dunia ya sasa, pengine yasipewe nafasi sana.
Msonga anasisitiza kwamba Museveni, sijui na hofu kutumia maneno amepitwa na wakati, lakini wakati huu si wake, kwamba haoni kama kuna jipya ataleta, licha ya kuwa masiha kama ulivyomuita. Wakati wake ni wa kunyosha mkono, anasema jamani, asanteni, nimefikisha hapa nilipo, achukue kijiti mtu mwingine. Kwa nini unadhani hataki kufanya hivyo?
Museveni ana hofu kubwa. Hofu aliyokuwa nayo kwamba
Haoni mtu.
Uganda itarudi ile ya zamani, kwa sababu mpaka sasa hivi wanaokamata sasa hivi, yani huyu tuna, kwa sababu mpinzani wake mkuu ni Forum for Democratic Changes.
Kwa nini?
Yes.
Kiza.
Dr.
Kiza.
Kiza. Na alikuwa rafiki yake Chiza, alikuwa rafiki yake porini, walikuwa pamoja.
Chiza. Na wana historia ya kuwa na marafiki wa kugeukana.
Alikuwa rafiki yake, na wakati wanapigana vita kumtoa Obote, yeye alikuwa ndio daktari wake. Na unajua anazungumza Kiswahili vizuri.
Kiza.
Kwa hiyo ni hawa watu wanafahamiana, lakini sasa hofu ni kwamba ana hofu, unajua hofu iliyokuwepo ni kwamba eneo lile ni eneo bado, eneo lote lile liko tete. Kuna mambo ya vita ile. Kwa mfano, unajua Mobutu Sese Seko ndio mpaka anakufa yale majivu ya Kanali Habyarimana alikuwa na wewe, kwa maana alikuwa na sapoti wa Hutu. Ushaona mfano wake sasa.
Lakini Atiki.
Yeye unajua huyu nani Museveni ni ana Uankole, lakini pia wanasema ana Urwanda. Umenipata? Anao Rwanda.
Na bila yeye Rwanda isingekumbuka, kwa sababu intelligence officer wa kwake yeye alikuwa Kagame. Kagame ndo kaondoka.
Lakini mimi napata shida kidogo Atiki kwamba ikiwa Museveni ana hofu, kwa nini asingetengeneza mazingira ya kuiondoa hiyo hofu ili ajiandae kustaafu pasipo na hofu?
Anajua Baganda watakamata. Anajua Besigye atakamata. Wakikamata Baganda. Sasa hata ile problem, hata ile support wanayopata Uganda hawatopata.
Utakuwa kwa ina maana sasa hivi Baganda hao
Utusi utapata, utatikisika kidogo. Yani unajua siasa za, unajua pale kuna hiyo kitu inaitwa hima. Ukitizama history ya Uganda, hao wa nani hao wa asili ya Watusi Hima waliingia pale siku nyingi na maeneo yale na huko maeneo ya Kongo unaposikia huko nani huko Goma na nini, ni eneo kusema kweli hata Museveni mwenyewe amepata matatizo makubwa kuvamia Kongo. Na hii habari ya kuvamia Kongo haikuanza Waganda hawakuanza kuvamia Kongo leo. Idi wakati wa Obote inasemekana kwamba wakati Patrice Lumumba kule ilivyotokezea uasi, kwa hiyo alipouliwa Patrice Lumumba, Idi Amin kulikuwa na transaction ya kuuza silaha. Hata inasemekana kuna wakati Idi Amin alipeleka kipande cha dhahabu kilichotoka Kongo, yani wanasema nini, baa ya dhahabu kwa ajili, na akapata fedha nyingi. Wakamshtaki kwa Obote. Yani kuna mambo eneo lile si mambo ya ukabila, lakini si mambo ya siasa tu, lakini ni mambo ya uchumi.
Kwa hiyo maelezo yako Atik, nikilipeleka swali hili kwa Msonga ni kwamba basi hofu hiyo inamfanya akae madarakani kwa sababu hataki kuishuhudia hiyo hofu, ameshindwa kutengeneza mfumo imara wa kuiondosha hiyo hofu, anasubiri tu aondoke duniani, basi hiyo hofu ikitokea asiione.
Kwa hiyo mfumo imara, labda angeweka federal system, angeweka kama ile Baganda wajitawale, wa Bunyoro, Ankole, labda ingesaidia.
Msonga, federal system. Msonga, tusikie kutoka kwa
Mimi nadhani ilikuwa ni fursa kwa wakati huu tulionao kuweza kuondoka huku ambako mzee anakuelezea, kwa sababu ni kweli hiyo ndo hali halisi ambavyo ilivyokuwepo Uganda, na pengine bado cheche zake zinaonekana, na dhana ya Hima Empire nayo inazungumzwa si tu Uganda, hata baadhi ya nchi zingine, hasa katika eneo la maziwa makuu inazungumzwa sana, na kiukweli hatuwezi kuidharau. Hata tunaotizama siasa za ukanda huu hatuidharau, tunasema ni kitu kipo na pengine labda kinaweza kinapaswa kuzingatiwa na kupewa umuhimu wa kipekee ili kisije kikaleta madhara makubwa zaidi huko tunakoelekea. Lakini ukweli ni kwamba tunapojikita katika swala la Uganda na kwa hapa ilipo, pamoja na yote hayo ambayo yamejitokeza, ni lazima tukubali kwamba sasa Uganda inabidi ifungue ukurasa mpya. Na ukurasa mpya wa Uganda, swala la ukabila linazungumzwa, lakini sasa ni mambo ambayo dunia yamekuwa ama nchi za Afrika yamekuwa yakipigwa vita. Tunaona hata wenzetu wa Kenya bado wanayo, lakini angalau kidogo wameonyesha kwamba wanaweza wakawa na miongozo, wana katiba, wana mahakama, maana yake kwamba ni mkali kuliko Uganda.
hivi ukabila Kenya sio mkali zaidi kuliko Uganda?
Lakini unaweza ukaona sasa katika siku za hivi karibuni unaona taasisi sasa zinaanza kuchukua nafasi ya kimaamuzi badala ya makabila, kwa maana ya kwamba mahakama inaweza ikaamua, tume ya uchaguzi inaweza ikaamua na vitu vingine kama hivyo.
Tunaona mahakama ilivyofanya, katiba inazungumza.
Kwa hiyo katika muktadha kama huo ndo tunataka tuone Uganda sasa ikifuata nyayo hizo, kwa maana ya kwamba taasisi imara za kidemokrasia lazima na utawala bora ziimarishwe ndani ya Uganda. Na kwa mtizamo wangu mimi ni kwamba kwa Museveni, kwa mema mazuri ambayo ameyafanya na kuifikisha Uganda, pengine hilo linaweza likawa ni maji marefu kwake kulingana na umri na kasi ya sasa. Kwa hiyo apatikane mtu ambaye anaweza akaisogeza Uganda katika kuwa na
Sasa ishagundua mafuta anaondokaje?
Amegundua mafuta anaondokaje?
taasisi imara zaidi.
Amegundua mafuta, hela nyingi kama hiyo anaondokaje?
Sasa yeye anataka hela nini? Kwa mfano
Unajua mamlaka,
ameshika mamlaka kwa muda mrefu,
unajua mamlaka bana, hakuna kitu kibaya kama kufikiria baada ya pale,
yani huwezi kuishi nje ya ikulu.
baada ya pale itakuwaje? Kwa sababu selo zipo. Ulipokuwa unawaweka wewe, Saddam Hussein alitengeneza kile kichumba cha kuwanyongea watu, eventually alikuja kunyongwa mwenyewe pale.
Alafu pale pale tayari kweli kweli.
Sasa hii ni hofu kubwa sana.
Naam, wiki iliyopita Kasim Kaida alikuwa anatupasha habari hizi, si vibaya tukikumbuka baadhi pia ya habari ambazo Kasim Kaida ametuandikia wiki iliyopita, na alizungumza kuhusiana na serikali ya Uganda ilionekana kutumia nguvu sana kuweka udhibiti katika hili, ikatengeneza tafsiri kwamba Moja kwa moja serikali inaunga mkono hoja hii ya wabunge kutaka kuleta haya mabadiliko. Hebu tukumbuke kidogo kilichotokea.
Naam, tuko Ikulu hapa ambapo tunangojea dakika chache tu Rais Yoweri Museveni anatarajiwa. Leo karibu bunge kavu kwa sababu wabunge wa chama tawala walikuwa kwenye mkutano wao, yani caucus, kujaribu kuamua kupendekeza kuleta kuondoa ibara ya 102 ba ambaye itamwezesha Rais Museveni ikiondolewa kuweza kuwania tena urais ifikapo mwaka 2021. Upinzani umekuwa nao kwenye mikutano wakiomba watu wahakikishe kwamba hiyo haifanyiki.
Tunasimama kwa utaratibu na tulishaambia watu wote wenyewe wanapenda amani mu Uganda, wenyewe wanapenda amani mu nyumba zao, waende kwenye wa MP wao wawaambie kama hii mambo yenyewe analeta mbunge haiko mambo yenyewe italeta amani mwinji yetu, haiko mambo ya kutuletea maendeleo.
Tetesi zinasema wabunge wa chama tawala walipewa shilingi milioni 800 kila mmoja, sawa na dola za Marekani 200,000, na hivyo ikiwa kweli uamuzi wa leo ulitarajiwa.
Two people abstained.
Watu wawili hawakupiga kura, 7 walipinga pendekezo hili huku 287 wakiunga mkono pendekezo. Sasa ni rasmi, pendekezo la mbunge Raphael Magezi litawasilishwa bungeni ili likubalike kama rasimu ya mswada. Baadaye utafikishwa raia wa Uganda ili watoe maoni yao kulihusu.
Mswada wa mbunge Raphael Magezi unapendekeza marekebisho ya ibara 4 kwenye katiba, ila ya muhimu ni ile ya 102 ba. Upinzani unasema isingeguswa.
Sasa naona amekuwa president kwa miaka 30. Kwa hiyo miaka naona tena anaenda fikisha ile miaka 75 yenye haikubali, mtu hakubaliwe kuwa rais wa nchi na hiyo miaka. Ndio kwamba analeta watu wa party yake walete suggestion mbunge, wanatoa ile miaka ya constitution limit.
Wabunge wanaopinga hatua hizi wameitwa polisi kwa tuhuma za uchochezi unaolenga kuhatarisha usalama. Baadhi ya wabunge niliongea nao wanasema afadhali watalala ndani ya bunge ili wasije kuzuiliwa kuingia huku mswada ukipitishwa kesho.
Akiwa anataka tumuheshimu kama rais wetu mzuri sana, baba wa taifa, si aache basi, atuachie amani, atafute mtu mwingine, kama atatoa mparte yake, kama atatoa fasi fulani, alete mtu mwingine, atuoneshe ule mwenye anafikiri ndio mwenye ataongoza inji vile anapenda.
Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Haya. Kumbe tatizo sio Museveni tu, kwamba anaweza akaamua kuchagua mtu mwingine, bana huyu anamwachia huyu. Sasa kwa nini inaonekana atoke ikiwa amekuwa ni baba wa taifa? Msonga, umeionaje?
Huwa napata shida kidogo kwamba ni kwa nini wakati mwingine viongozi wanakuwa wanapata hiyo hofu, lakini labda hasa walioko madarakani kwa sasa wanapaswa wajifunze sana kulingana na yale ambayo yanatokea kwa watangulizi wao, sio tu katika nchi zao, lakini hata katika mataifa mengine. Kwa mfano hata Uganda tunaweza tukatumia kama somo. Hii hofu huwa inasababishwa na nini? Pengine ni namna ambavyo mtu alikuwa anafanya mambo yake, kwa sababu naamini kama utafanya uongozi ambao umejikita zaidi katika kuwalenga watu, sidhani kama kuna siku utakuja kuwa na hofu, kwa sababu utakuwa ni mtu wa watu. Lakini kinachokuja kuleta shida mara nyingi na kuwapa hofu viongozi kama hivi ni kwamba wakati ule watu wanapokuwa wanahitaji kupata madaraka, na hii imetokea katika nchi nyingi za Afrika, na mtu anakuwa anaangalia mapungufu yaliyopo kwa wale watangulizi wake na anasema kwamba mimi nikiingia nitafanya 1 2 3, lakini akiingia anaanza kufanya mambo mengine pamoja na yale aliyokuwa amefikiria kwamba ni mazuri kwa wakati ule na ndio hitajio la watu, lakini taratibu anaanza kujiondoa katika kufanya vitu ambavyo vinalenga zaidi katika kuwanufaisha watu na jamii yake. Anaanza kufanya vitu ambavyo sasa vinamtengenezea uadui na watu. Sasa inapoelekea mwishoni mwa utawala wake, sasa ndio yanaanza kuja mawazo, kwa haya niliyowatenda ambayo yamenijengea uadui na wao, nitaenda kuishi nao vipi baada ya kuondoka?
Mawazo. Aha.
Hofu kama hiyo sidhani kama Mwalimu Nyerere alikuwa nayo, sidhani kama viongozi wetu kwa mfano hapa walikuwa nayo, na ndio maana unaweza ukaona kwamba hata rais wetu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ameondoka vizuri na anakabidhi kijiti kwa mwingine.
Anastaafu tu vizuri tu. Kwani Museveni amefanya nini Mzee Atik, mpaka awe na hofu?
Unajua
Wewe umemuita Masiha kabisa, baba wa taifa.
labda mimi niseme kwamba yani Uganda tangu mpata uhuru, yani huyo Obote aliingia kwa uchaguzi baada ya vita vya Uganda, wakatokezea walioingia ingia 80 ndio akaingia tena Obote kwa uchaguzi tena, lakini uchaguzi ambao ulilalamikiwa sana, ilisema kwamba alibebwa. Sasa hawa Waganda inaonekana kana kwamba yani takriban marais watano wameingia kwa fujo na takriban wanne nao pia wametoka kwa fujo. Yani hakuna pale. Sasa labda historia inatakiwa ijirudie, kwa maana sijui kwa vipi, kwa sababu kwa jinsi kwa sababu kama inavyoonekana sababu yeye vyote vinavyofanyika sasa hivi anataka ku grip power, yani kuhakikisha ile power ameikamata vilivyo, na hana matatizo sana, kwa sababu jeshi linamuunga mkono, jeshi ni lake.
Hakuna utulivu. Kwamba apinduliwe sasa
Lakini siku hizi kuna jeshi nalo la wananchi. Nasema hizi vurugu baadaye zikishakuwa kubwa, hata jeshi, hata Ferdinand Marcos aliondoka, lakini jeshi vifaru viliingia barabarani.
Ni kweli.
Marcos anaambia majenerali waueni, sasa hatuwezi kuwa watu wengi namna hii, yani bora wewe uondoke tu. Kwa hiyo watu, yani movement ya watu ni hatari sana. Kwa hiyo Museveni kama alivyosema mbunge yule pale kwamba baba wa taifa amefanya mambo mazuri, anaheshimika. Nadhani akifanya utaratibu temu hii, maana yake sasa kuna mipango mingi. Inasemekana anamtayarisha mwanawe ambaye ni mkubwa jeshini sasa hivi, Muhoozi yule. Sasa kuna wakati walisema labda mkewe. Sasa hii mambo hii inakuwa vipi? Kwa nini hata kama kweli Wabaganda watarudi kwenye power, lakini kama jeshi utaliimarisha likawa halifanyi politics, vyombo vya usalama utaviimarisha kwamba kutakuwa na check and balance nzuri, yani kuhakikisha kama katiba inafanya kazi, bunge linafanya kazi, serikali inafanya kazi, mahakama inafanya kazi vizuri, hakutakuwa na hali ya wasiwasi. Mimi nadhani Museveni ana nafasi nzuri ya kustaafu vizuri na kama anasema ana nguvu na anaweza basi nguvu zake hizi anaweza kutumia zaidi kwenye mashamba yake kule. Ana mashamba mengi na anafuga mfugaji mzuri, lakini vile vile anaweza kuanza kuwa mtu wa kimataifa zaidi.
kuliko asante Atik.
Mimi nadhani na mtizamo wangu, mimi namshauri Museveni labda angeliangalia hilo, kwa sababu Uganda, Waganda wamepata matatizo mengi. Uganda sasa hivi imetulia, Jumuiya ya Afrika Mashariki inakwenda vizuri. Ili jumuiya yetu iwe imara zaidi, ni lazima tuwe na utaratibu wa kama Tanzania tunavyofanya. Pamoja na kwamba Tanzania mpaka sasa hivi hatujatoka kwenye chama kimoja kutawala chama kingine, lakini still bado tunaona viongozi mbalimbali wanabadilika, angalau kutoka katika chama hicho hicho.
Na mwenzetu Kasim Kaira punde tutaungana naye akiwa kule nchini Uganda, pengine Entebbe au Kampala, atatuambia baadaye. Atupe updates Jumatatu imeamka vipi baada ya hizo figisu figisu za wiki iliyopita. Lakini pia tutaangalia katika ukurasa wetu wa Facebook. Ukurasa wetu wa Facebook tutauangalia pia watazamaji wetu wanasemaje. Kasim Kaira yuko tayari. Habari asubuhi Kasim, naambiwa uko Entebbe. Habari za huko na tudokeze nini ambacho ni updates.
Naam. Salama. Salama kabisa Faraja. Na habari iliyopo ni kwamba sasa tunaanza wiki ambayo ni wiki nafikiri huenda ikawa ya kihistoria hapa Uganda kutokana na iliyofanyika wiki iliyopita. Labda kwa watazamaji wetu kukumbusha kidogo ni kwamba kumekuwa na jaribio la kujaribu kubadilisha ibara kadhaa, ibara nne hasa kwenye katiba, na mojawapo ambayo ni kubwa zaidi ni ile ya 102 ba ambayo inahusiana na umri wa rais. Katiba ilivyo kwa sasa inasema kwamba rais lazima awe juu ya miaka 35 na asizidi miaka 75. Itakapofika mwaka 2021 ambapo ndio uchaguzi utakaofuata, Rais Museveni tayari atakuwa ameishapitisha miaka hiyo. Na kwa hivyo wengi wanaona kwamba huu ni mswada wa kujaribu kuhakikisha kwamba Rais Museveni anaendelea kuwa madarakani, ataweza kugombea mwaka 2021 ikiwa ibara hii itabadilishwa ama kuondolewa. Manake imekuwa gumzo kubwa kwa sababu katiba ya 1995 iliyotengenezwa nchini Uganda ndio ilikuwa katiba ya kwanza ambapo watu wa Uganda walihusishwa katika kutafuta mawazo nini ambacho kinafaa kufaa ndani ya katiba. Niseme tu kwamba Faraja, pia kwamba tangu Uganda ilipojinyakulia uhuru tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 1962 haijawahi kupata fursa ya kubadilisha rais, manake rais mmoja kumpokeza rais mwingine kwa amani tangu uhuru kabisa. Manake mwaka 1966 Milton Obote alimng'oa madarakani aliyekuwa rais wa kwanza ambaye alikuwa pia ni mfalme wa Buganda, Mutesa wa pili. Alafu baadaye Idi Amin akaja mwaka 1971 akamng'oa madarakani Obote, naye mwenyewe alikaa mpaka 79 ambapo tena jeshi lililoungwa mkono na Tanzania lilipokuja likamng'oa madarakani Idi Amin na kuleta uchaguzi ambao ulikuwa na shida 1980 pale ya Obote akaingia utawala, naye 1985 akang'olewa madarakani. Museveni aliingia pia kwa kutumia nguvu mwaka 1986 baada ya kupindua serikali ya kijeshi iliyompindua Milton Obote. Na kwa hivyo Uganda hawajawahi, hatujapata fursa ya kuweza kupata ubadilishaji ama upokeanaji wa utawala kutoka rais mmoja kuingia rais mwingine. Katiba 1995 ilipotengenezwa, kilichojaribiwa kabisa kulikuwa kuna vifungo viwili ambavyo vilikuwa muhimu sana. Cha kwanza kuhakikisha kwamba utawala unabadilishwa kwa salama ilikuwa ni kile cha term limits, yani mihula. Ilikuwa rais mmoja hakubaliwi kutawala zaidi ya mihula miwili, manake baada ya mihula miwili angeweza kutoka. Rais Museveni aliingia kwenye muundo huo, ilipofikia tu kwanza kwamba aliingia kwenye muhula wake wa pili na hivyo kumalizia, akabadilisha katiba. Wabunge walishinikizwa na hivyo kubadilisha katiba mwaka 2006, zile term limits, yani mihula ikaondolewa. Imebaki kifungo kimoja ama kipengele kimoja tu ambacho kinaweza kulinda katiba hii, na hicho kilikuwa kipengele cha miaka. Lakini ajabu ni kwamba kipengele hicho kililetwa na marehemu Brigadier Noble Mayombo ambaye alikuwa ni mtu wa Rais Museveni. Yeye ndiye alileta hicho kifungo cha miaka 75, na shida ilikuwa ni kwamba Rais Museveni alikuwa anahofia kwamba Milton Obote angeweza kurudi kutawala, lakini baada ya miaka 30 sasa tunaona sasa kipengele hicho hicho kimekuja kumnyonga, na kwa hivyo sio ajabu kwamba kinajaribu kubadilishwa pia, Faraja.
Wiki hii sasa inayoanza leo ni wiki ya sura ya namna gani tutarajie? Manake wiki iliyopita ilikuwa si shwari, meya sijui mpaka sasa anashikiliwa.
Naam. Alikamatwa tu kwa muda, kwa sababu kinachofanywa kawaida sasa polisi imeishajua haki za watu. Inachofanya ni kumzuilia mtu wakati anahitajika na baadaye kumwachilia wakati hana umuhimu. Kilichofanyika siku ya Alhamisi kilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida. Viongozi wa upinzani wakubwa wakubwa wengi, polisi ilitumwa nyumbani kwao, hata majeshi wa military walitumwa nyumbani kwao kuwazuilia nyumbani, kwa sababu walikuwa wameitisha, walikuwa wameshinikiza watu kujitokeza kwa wingi ili kuja kufanya maandamano. Na kwa hivyo viongozi hawa polisi iliwazinda nyumbani kwao, iliwazingira nyumbani kwao, ikamchukua Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago ambaye mpaka sasa hivi yuko kwenye maumivu mabaya, alishikwa akaja kushikwa mahala pabaya, na kwa hivyo sasa amefungua kesi dhidi ya polisi. Viongozi wengine nao pia, lakini Kizza Besigye, Dr. Kizza Besigye aliweza kuwatoroka walipofika nyumbani, hawakujua alipita wapi, walikuta nyumbani hayumo, na sio mara ya kwanza anaponyoka hivyo, lakini haikujulikana alikuwa yuko wapi. Siku ya kesho, ambapo kwa sababu kawaida bunge la hapa hukaa Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi. Jumatatu nilikuwa na wabunge wanarudi kutoka vijijini labda na kufanya consultations, alafu na Ijumaa pia kujiandalia kuingia weekend. Na kwa hivyo siku zinakuwa ni Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Jumanne sasa wabunge wote wamejitayarisha, kwa sababu mswada wenyewe iliyotokea wiki iliyopita, Faraja, sikugusia kwamba hata bungeni, acha viongozi wa upinzani, lakini hata bungeni kwenyewe, kilichokuwa bungeni, wabunge wote hawakukubaliwa, hawakuruhusiwa kuingiza gari zao ndani ya bunge, ambao kawaida ndio wanapaki. Mbunge alikuwa anakuja anasimamishwa nje, anatolewa kwenye gari yake, anatembea kwa mguu kuingia bungeni, alafu gari lake linachukuliwa na polisi ambayo walikuwa wanaenda kuitafutia mahala pa kupaki. Kwa hivyo ilifanya vigumu sana watu wenyewe kuweza kuleta hata petitions ambazo walikuwa wanataka kuletea serikali kuonyesha kutoridhika na jaribio la kubadilisha katiba. Na kwa hivyo kesho viongozi wa upinzani walikuwa wanaomba watu waje na vile vitambaa vyekundu vyekundu vya kufunga kichwani, hata wasipotoka majumbani kwao, maanake wabaki na hivyo vitambaa kuonyesha kutoridhika kwamba hawako tayari. Hashtag ambayo ina trend hapa inajulikana kama Tojikwatako. Tojikwatako inamaanisha usiiguse, maanake wanasema katiba isiguswe. Wengine sasa wameanzisha hashtag inayosema Jikwateko, yani iguse, ambao wanataka kubadilisha. Maanake tuna pande mbili ambazo ikiwa mswada huu utafikishwa, utawasilishwa mbele ya bunge, basi ni kama kwa sababu chama tawala kina wingi wa wabunge, Lazima kitapitishwa. Ikiwa hakiweza kufika bungeni, basi hiyo huweza ikawa ikazuia ama kusukuma labda kwa muda mpaka pale watakapokuwa tayari. Lakini kinachoashiria ni kwamba wabunge wa upinzani licha ya kuwa wachache ndani ya bunge, wamefanya fujo ndani ya bunge ambayo haikuwezesha bunge lenyewe kuendelea kukaa Alhamisi iliyopita, na labda ndiyo njia ambayo wataendelea kutumia, lakini lazima sasa na upande wa serikali wanajiandaa.
Huku kwetu wangesema weka mbali na watoto. Kasim Kaira, wanaopinga kwamba Museveni asiendelee, yani hicho kifungu kisiguswe, katiba isiguswe, unafikiri wanapiga chapuo kwa nani kuingia madarakani? Baganda wanataka kurudi kwenye power, sio?
Awala na hapa inakuwa ni vigumu kwa sababu hapa licha ya makabila mengi, sikia kwamba aliyebahatika labda kukaribia kuwa hata rais wa Uganda alikuwa ni mfalme Mutesa wa pili mwaka 1962 Uganda ilipopata uhuru, lakini unaona muda mfupi aling'olewa madarakani. Walikuja wengine Waganda wawili, kulikuja Godfrey Binaisa marehemu na Yusuf Lule ambao wote walikuwa ni Waganda, lakini hawa hawakuweza kutawala kwa muda. Uganda ilivyo sasa ni kama labda kujaribu kuona namna ya kuweza kuchanganya, maanake kuweza kuleta viongozi kutoka maeneo tofauti. Swali ambalo limekuwa muhimu hapa ambalo sasa, maanake hapa Uganda lazima uangalie makabila, lazima uangalie madini, kwa sababu Muislamu aisha kuwa rais, Wakatoliki hawajapata fursa ya kutawala Uganda. Waprotestant wamekuwepo na ni Museveni mwenyewe ni Mprotestant. Yusuf Lule mwenyewe alipotoka katika Uislamu aliingia na kuwa Protestant. Godfrey Binaisa, manake Mkatoliki alikuwa ni Benedicto Kiwanuka ambaye alinyimwa na fursa ya kuweza kutawala Uganda ilipojipatia uhuru. Sasa hapa lazima uchezeshe vitu vingi, lazima uangalie makabila, lazima uangalie madini, lazima uangalie maeneo, kwa sababu watu kutoka kaskazini wameisha weza kutawala, watu kutoka magharibi sasa wameweza kutawala, watu wa katikati kidogo, lakini sasa kuna haya maeneo mengine hasa mashariki mwa Uganda ambapo wana idadi kubwa ya watu kikawaida, na katika kupiga kura wanakuwa na nguvu kwa kweli,
Nikushukuru sana, nikushukuru sana Kasim Kaira.
hawajapata fursa ya kuweza kuongoza.
Bila shaka unasema madini ukimaanisha dini, sio? Kwa maana ya imani.
Dini sio madini ya minerals, anamaanisha imani Waislamu, Wakristo na Waprotestanti.
Kwa hiyo unaitazama kama wiki ngumu nchini Uganda, sio?
Sisi tumeisha jiandaa, hata hivi unavyoniona natoka kwenye tizi, nafikiri jasho naliona, manake tunakuwa katika hali ya kimbia kimbia, lazima unajificha, unakuwa na chupa mkononi ya maji kwa sababu ya gesi ya machozi na kitambaa mkononi, manake ukipigwa maeneo ambao upo, sababu lazima habari tuzitafute na tuzifikishie watazamaji wetu, na kwa hivyo lazima kila mtu manake kujiandaa katika njia yake inayowezekana, lakini inaonekana hapo kesho, nafikiri kesho patatupa mstari wa wiki hii itakuwaje.
Picha halisi.
Naam, picha halisi ya wiki itakuwaje.
Abdulkarim Atiki na Said Msonga hapa studio wanakusalimu na kutakia kila la heri.
Shukran, shukran.
Asante sana Kasim Kaira kutoka Entebbe nchini Uganda. Mengi zaidi kutoka huko wiki hii inavyoendelea.